Kwa ajili ya kuyazungumza mawili matatu kwa ajili ya kuyafahamu yale ambayo yanaendelea na michezo na burudani. Niko na Meja kwa ajili ya kukupasha mawili matatu haswa, na kingine ni kuliangazia mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Meja, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Sema.
Fresh.
Upo?
Niko kama kawaida.
Simba au Yanga?
Eh?
Simba au Yanga?
Hapa Yanga tu. Simba nini bana? Simba yuko Mikumi huko.
Eh?
Simba yuko Mikumi, hapa ni Yanga, Dar es Salaam Yanga Afrika.
Hayuko mawindoni?
Ah, yuko mawindoni. Sasa hivi amelala tu.
Eh?
Amesinzia.
Mnyama kasi.
Eh, hana jipya.
Ana?
Hana jipya.
Ah.
Eh, sasa fikiria sasa hivi sisi tunaenda kucheza leo game nyingine ya pili, wao bado wanasubiria subiria, manake baadaye wataanza kuleta ita kelele kelele, sio GSM wanadhamini vilabu vingapi? Ndio tunachokusubiria tusikie hivyo. Tutasubiria milio sasa hizi.
19 sio mbali lakini.
19 kwa maana ya vipi? Tarehe 8 si ndio tunacheza nao?
Tarehe 19. 19 anaanza yeye kwanza. Maana yeye hesabu zake anazopiga kabla ya kukuvaa wewe. Lazima akacheze na nani? Na Mungu.
Eh, ni sawa. Mimi namuombea mabaya tu.
Eh?
Namuombea mabaya.
Paka na baba.
Eh?
Baba na mwana.
Ah, sina hakika hivyo. Unajua game sasa hivi zishakuwa ngumu. Sasa hivi kila mtu anahitaji point, kwa hiyo usizungumze hiko. Yaani siku hizi masuala ya urafiki yameisha kwenye raundi hii. Raundi hii kila mtu anahitaji ajipapatue ili asiweze kushuka daraja, aweze kujua kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo naamini hata hiyo mechi itakuwa ni mechi ngumu tu.
Eh, bwana tuanzie hapa. Ni Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Tutarajie mchezo wa namna gani ndani ya dakika 90?
Ah, mchezo utakuwa mgumu kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha watu ambao kila mtu anahitaji jambo, kwa sababu sasa hivi raundi hii kila mtu anahitaji jambo. Sisi tuna jambo letu kwamba tunahitaji ubingwa, na wakati ya Singida nao wanahitaji wajipapatue katika nafasi zile nne, angalau katika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu nao wawepo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mtu anahitaji pointi tatu ili kuweza kujihakikishia usalama wa nafasi yake. Yeah, sio mechi nyepesi.
Tutarajia mchezo wa namna gani labda?
Mchezo utakuwa mgumu nimekwambia, kwa sababu kila mtu anahitaji pointi kwa ajili ya kujisogeza kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa nzuri, lakini sisi kama Yanga tunazihitaji zaidi pointi hizo tatu kwa sababu ubingwa uko mikononi mwetu. Kwa hiyo tunahitaji bado tuendelee kuzishikilia hizi pointi ili kuweza kulitoa ili kombe tena.
Bado mna ndoto za kuchukua ubingwa msimu huu?
Sio ndoto, sisi ndio malengo yetu. Malengo yetu sisi ni kuchukua ubingwa, sio ndoto. Ndoto ni vile vingine ndio vinaota, lakini sisi lengo letu ni kuchukua ubingwa kwa sababu ubingwa tunaushikilia sisi, sisi ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo sio ndoto. Sisi lengo letu ni kuchukua ubingwa. Naam.
Nikinukuu kauli ya Ahmed Ally ya jana wakati akifanya mahojiano, alizungumza mkimuona mtani wetu yuko juu basi ujue mnyama dhahiri shahiri hajacheza bado.
Hizo ni kauli za kutamba, na mtu yeyote anaweza kutamba anavyotaka, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi sisi ndio tunaongoza ligi, sisi ndio mabingwa watetezi na sisi ndio tunaongoza kwa magoli mengi. Sasa kwa nini tusijivunie hiko? Yeye kwa upande wake anayakuongea, lakini mimi binafsi nazungumza kwenye upande wa Yanga kwamba tunaongoza ligi, kombe liko kwetu na tunaongoza kwa magoli mengi. Hiko ndio kitu ambacho najivunia. Swala ya yeye anavyoongea, anaongea kwenye nafasi yake. Kwa hiyo huwezi ukampiga, kila mtu anajifurahisha kwa namna ambavyo anaona.
Meja, nikuulize swali lakini kifootball.
Uliza. Naam.
Kabla sijataka kukuuliza swali langu nianzie huku. Mmeipokeaje ndoa ya Stephane Aziz Ki?
Ndoa ni jambo jema kwa sababu katika sheria na kanuni na utaratibu wa Mwenyezi Mungu ndoa ni jambo jema. Kwa hiyo unapoona kijana kama yule anaoa ni jambo jema, kwa sababu kwanza cha kwanza ameiheshimisha nchi, amemheshimisha yule mwanamke, kwa sababu ukiangalia mazingira ya Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye amekuwa kwenye mahusiano pengine na watu wawili, kwa maana ya kuzana na wanaume wawili tofauti. Yaani hao tunaita single mother. Sasa anapokuta mtu single mother afu anaolewa, alafu licha tu kuolewa, anaolewa na star, licha kuolewa na star pia mahali ambayo amelipiwa ni mahali kubwa. Kwa hiyo kiukweli, kwanza ameheshimisha nchi, amewaheshimisha wanawake wenzie, imeonekana kama masingle mother kwamba wana thamani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mimi kama shabiki wa Yanga sina shida na hilo, ni kwa sababu ni ibada, ndoa ni ibada. Kwa hiyo si jambo baya.
Bwana, nilikuwa nataka tuizungumzie, sio kwa ubaya, lakini kwa namna mnavyoiona Simba Sports Club ni timu ya namna gani in football in general?
Simba sio timu mbaya, lakini walichokifanya ndio kinafanya sisi wengine tupate wasiwasi kwamba malengo yao yalikuwa ni nini, kwa sababu ukiangalia Simba iliyoishia robo finali ilikuwa ni Simba yenye wachezaji wakubwa wakina Chama, wakina Saido Ntibazonkiza. Baadaye ikafumua kile kikosi, ikatengeneza wachezaji hao ambao waliokuja, lakini kwa walivyofumua hicho kikosi wakatuambia kwamba malengo yao ni kutengeneza timu. Kwa hiyo ndio mada waliokuja nayo.
Ndio mada alokuja nayo.
Na kwa nini waliweka mada hiyo? Hawajaweka mada hiyo kwa bahati mbaya. Tayari Simba ilikuwa tayari ishapoteana. Viongozi walikuwa wanatukanwa, wanasemwa vibaya. Kwa hiyo wakaona watengeneze sentence gani ambayo itawafanya Wapate umoja, wakaja na statement hii ya kusema kwamba wanatengeneza timu. Kwa hiyo sasa hivi chochote atakachokipata Simba wala hakiwezi kushangaza. Yaani mashabiki tayari washaandaliwa kisaikolojia kwamba tukikosa ubingwa tunatengeneza timu, tukifanya vibaya tunatengeneza timu. Tofauti na Yanga. Yanga sasa hivi akipoteza mechi story inakuwa kubwa kuliko na Simba, umeelewa? Kwa hiyo wametengeneza sentence fulani nzuri ambayo inawasaidia viongozi. Kwa kifupi, viongozi wa Simba wameamua kujilinda kwa kutumia utaratibu wa kusema kwamba wanatengeneza timu, lakini kwa kifupi walishapotea na mashabiki na wanachama walikuja fronti wakawa wanaushutumu uongozi, wanausema vibaya, lakini sasa hivi hakuna mwanachama wote au shabiki wa Simba anaweza akaingia front kwa sababu viongozi wamejitafutia sentence nzuri ambayo inawalinda wenyewe.
Kwa namna hiyo wamekuja kwa surprise kwa hiki wanachokifanya.
Sio surprise. Simba ni taasisi kubwa, umeelewa? Kinachofanya matokeo unayoona ni kwa sababu ya taasisi ya Simba, lakini kwa maana ya kutengeneza timu tayari walishapotea na wenyewe wanathibitisha. Ukimuuliza hata kocha wa Simba anakuambia tunatengeneza timu. Sasa kama kocha wa Simba anakuambia tunatengeneza timu, wewe utakujaje na kauli nyingine tofauti? Viongozi wanasema wanatengeneza timu, kocha anasema wanatengeneza timu. Sasa ukija na kauli tofauti unaonekana kwamba hujielewi. Kifupi wanatengeneza timu, lakini kwa sababu Simba ni taasisi inapata matokeo kutokana na ukubwa wake, lakini walichokipanga sicho wanachokipata. Ni kwamba sio surprise, ni kama zawadi tu.
Kwa ni bonus.
Yes, hiyo ni bonus. Hata sasa hivi umeona kuna mwaka fulani Yanga ilifumua kikosi chote ikachukua wachezaji viwaya kipindi kile cha Anwar Awadhi, lakini Yanga haikuwa mbovu kwa sababu ya taasisi, yani ukubwa wa taasisi. Lakini afanye hivyo Singida au afanye hivyo Azam angepata madhara makubwa kwa sababu taasisi yake ni ndogo. Kwa hiyo Simba na Yanga hizi taasisi kubwa. Hata sasa hivi sisi tufumue kikosi chote tuingize Yanga B bado haiwezi kusuasua.
Eh?
Yes, hii ni taasisi kubwa ambazo ina kila kitu. Naam.
Kwa hiyo hiki ambacho Simba wanachokifanya cha kuwashangaza watu wengi, kile ambacho wanachokiona it's like bonus tu.
Hakuna kushangaza, nimekwambiaje? Simba na Yanga ni taasisi kubwa. Umeelewa? Ukiangalia miaka ambayo, nisikilize vizuri.
Katika taasisi.
Ukiangalia miaka ambayo Yanga inayo kwa maana ya kuundwa timu na ambayo Simba inayo, huwezi kufananisha na Mtibwa, huwezi kufananisha sio na JKT Ruvu, huwezi kufananisha na Azam. Umeelewa? Hii ni taasisi kubwa. Angalia namna ambavyo Simba na Yanga zikienda sehemu yoyote inapopata mashabiki. Mchukue Simba mpeleke labda Mtwara, unakuta wanacheza na Namungo, lakini mashabiki wengi wanakuwa wa Simba kuliko angalia kadhalika Yanga. Mpeleke hata Manyara, unakuta mashabiki wengi wanakuwa wa Yanga kuliko wa timu husika. Ndio huo napomaanisha taasisi kubwa, namaanisha hivyo. Angalia hizi kelele za marefali zinavyopigwa, zinapigwa kwenye timu za Simba na Yanga, sio timu nyingine. Kwa hiyo ukubwa huo ndio unafanya hivyo, lakini kiukweli hii ni bonasi, hii ni zawadi ambayo Simba wanaipata. Hii kwa maana ya kutengeneza timu baada ya misimu miwili wakiamua kubaki hivi hivi wanaweza kuja kuwa na timu nzuri.
Endapo sasa hatuzungumzii kwa ubaya, wakatokea wakachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ile kauli ambayo walikuwa wakiisema it's bonus, ambayo nyinyi mnaisema ni kama bonus kwa upande wao, lakini kumbe wamedhamiria, lakini wameamua kujificha sehemu fulani, ikatokea wakatoa ubingwa msimu huu, itakuwaje?
Hakuna swala la kujificha, dhahiri shairi. Simba ukiangalia namna usajili wake waliofanya, yaani inadhihirisha kabisa walikuwa wanajenga timu. Kupata ubingwa anaweza kupata mtu yoyote, umeelewa? Mimi siwezi kukugarantii kwamba Yanga lazima achukue ubingwa, lakini sisi ubingwa tunautaka zaidi kwa sababu ndio malengo yetu. Hao wenzetu sio malengo yao, na ndio maana chochote watakachokipata kwao inakuwa ni sawa. Sisi malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Yanga tukikosa ubingwa tutasikitika, lakini Simba hawezi kusikitika kwa sababu malengo yao ni kutengeneza timu. Kwa hiyo ikitokea wamepata, kwa sababu hii ni game. Unajua nini? Kwenye mbio za ubingwa kuna kitu kinachoitwa bahati, afu kuna kitu wakati mwingine unaweza kupata injury. Umeona kwa mfano sasa hivi sisi tunacheza bila kuwa na beki wetu na Yao Kouassi. Umeelewa? Kuna kipindi tulikuwa tuna Shadrack Kiboka alikuwa naye yuko nje. Tulikuwa tuna Khalid Aucho. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukakuta ukawa na timu nzuri, lakini ukakumbwa na majeraha ambayo yakakufanya ukashindwa kuchukua ubingwa kwa sababu tu ya ajali ambayo imepata kwenye timu yako. Kwa hiyo hata huyu Simba anaweza akawa ana timu ya kawaida, lakini timu yake wachezaji wakawa wako sawa, wako fiti mpaka mwisho wa ligi, mwisho wa siku wakajikuta wamechukua ubingwa. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa, lakini nitashangaa zaidi nitakapoona Yanga hatutapata ubingwa wa msimu huu.
Bwana, nilikuwa nataka tuzungumzie football. Tarehe 20 si mbali, draw ya michuano ya kombe la klabu bingwa hatua ya nusu finali, ya robo finali, lakini pia vile vile kombe la shirikisho. Mnamuona mnyama Simba akitoboa katika hatua ya robo finali kama mpinzani wenu, kwa namna ambavyo mwenendo wake upo katika ligi kuu ya Tanzania bara na namna anavyozichanga karata zake kwenye tournament za michuano ya CAF Confederation Cup.
Kuingia fainali sina hakika sana, lakini kwa hatua hii ya kutoka robo kwenda nusu unamwona, kwa sababu advantage ni kwamba anaanza away. Hii michuano unapokuwa nyumbani Alafu kakosa matokeo, maana kila mtu anashangaa. Ndio maana sisi tulivyoshindwa kupata matokeo juu ya dhidi ya MC Alger, watu wengi walishangaa. Kwa hiyo advantage ambayo Simba anayo ni kwa sababu anaanzia away anamalizia nyumbani. Na ukiangalia kwa hizi klabu ambazo anakutana nazo, ukizipima uzani kwa maana ya viwango, unamkuta Simba ana advantage ya kutosha. Kwa hiyo asipotinga nusu finali na asipotinga mpaka finali, bado atakuwa kama tunaweza tukatumia neno la kusema kwamba kama amezembea, kwa sababu yeye alikuwa hatua za mwisho alikuwa anafikia kwenye Champions League robo finali, umeelewa? Kwa sasa hivi ni shirikisho, itakuwa ni swala la fedhea kwake yeye, kwa sababu sisi tulishafika hapo na tukapita mpaka tukafika finali. Kwa hiyo atakuwa amezembea kiukweli. Yeah.
Tutarajie mchezo namna gani ndani ya dakika 90 hii leo?
Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini sisi ndio tuna nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu tunalihitaji kombe na tunahitaji hizi pointi ili tuweze kufika pale kileleni. Kwa hiyo kwa kifupi sisi kwetu kuanzia mechi iliyopita na zinazoendelea, kila mechi kwetu sisi ni finali.
Shukrani sana.
Asante.